Leo tupo wilaya Moshi Vijijini katika kuadhimisha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu vijana wenzangu, tupo nyakati ambazo porojo hazihitajiki. Kinachohitajika ni hoja. Kinachohitajika ni vitendo na sio maneno. Leo ni kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, tunasherekea. Kwa sababu gani tunasherekea kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi? Tunasherekea kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni tukio la kimapinduzi, tukio la kuunganisha umoja wa kitaifa. Mikutano ya hadhara imefunguliwa. Ni wakati wa CCM wa kueleza jamii na kuionyesha jamii kwamba wapinzani ni watu wa namna gani. Kwa sababu gani nasema hivyo? Na huwa narudia, ukiona mtu mrefu amezama, ujue mfupi alishafariki. Ukiona mtu mrefu amezama, ujue mfupi alishafariki. Kwa hiyo kama unaona mwenyekiti wao upinzani anakubali kazi zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, hao wengine ni wakina nani? Wengine ni wakina nani? Wanajiita wapinzani, na mwenyekiti wao amesema na ameambia Watanzania ya kwamba serikali ya Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa ya kuunganisha umoja wa kitaifa, imefanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo, na ndio maana hata leo tumewaruhusu wakazungumza. Sasa kama wamekubali wao, hao wengine ni wakina nani? Kuna haja kuogopa? Tunaogopa kwa sababu gani? Vijana wenzangu, kwamba kwa sababu wameruhusiwa mikutano tunaogopa nini? Tunaogopa nini wakati serikali ya awamu ya sita ndani ya kipindi kifupi imefanya mambo makubwa ndani ya mkoa wa Kilimanjaro? Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunazo hoja za kwenda kujibu. Wakija kwenye hoja za elimu tunayo majibu. Wakija kwenye hoja za afya tunayo majibu. Wakija kwenye hoja za barabara tunayo majibu. Lakini wakija kwenye hoja ya utawala bora tunayo majibu. Kwa hiyo tusiogope. Na kazi ya kijana wa CCM ni kuilinda serikali, ni kulinda viongozi wao. Tusiogope kutoka na kusema yale yote mazuri yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita. Tusiogope. Maanake nimeona watu washaanza kuogopa ogopa. Tunaogopa kwa sababu gani? Serikali yetu ipo active, miradi inafanyika, kwa nini tunaogopa? Kwa hiyo nitoe rai, viongozi wa wilaya, wenye viti wa wilaya msisite, makatibu wa wilaya msisite kusema yale yote mazuri yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa nini vijana wa Chama cha Mapinduzi tunasita kwenda kuiambia jamii ya kwamba serikali ya awamu ya sita ndani ya mkoa wa Kilimanjaro imetumia zaidi ya bilioni 40 kukarabati madarasa, kujenga matundu ya vyoo, kujenga maabara? Kwa nini tunasita kusema? Kwa hiyo tunazo hoja za msingi za kwenda kueleza jamii.
Kwake sisi Umoja wa Vijana, cha kwanza tumeamua kufanya maadhimisho haya ya kimkoa kwenye wilaya ya Moshi Vijijini. Na moja ya activities ambazo tunafanya Moshi Vijijini ni pamoja na kuotesha miti. Kwa sababu gani tumechagua kuotesha mti? Tunaona athari za mabadiliko ya tabia ya nchi ulimwenguni kote. Kwa hiyo lengo kubwa ni kupambana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, kuotesha miti kwa ajili ya cha kwanza kulinda vyanzo vya maji, lakini cha pili kufanya mvua zinyeshe. Maanake tunafahamu bila miti, bila nini, kupata mvua ni jambo la ligumu sana. Kwa hiyo tumeamua kuotesha miti ili iwe ni sehemu ya hamasa kwa vijana mkoa wa Kilimanjaro, kwa wanafunzi, kwa rika lote, kuwa na ile hari ya kuotesha miti ili kupambana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Wananchi wa Kilimanjaro hususan vijana, hatupaswi kuwa wanyonge. Tuna majibu ya kujibu. Hatuogopi, Hatutishiki na mkutano wowote utakaoitishwa. Tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa kuamua kuachia uhuru wa mikutano ya kisiasa. Tunajua kwamba mama yetu ni msikivu na hatuna mashaka, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kupitia Rais Samia Suluhu Hassan yapo mengi ambayo yamefanya kitaifa, kimkoa, kiwilaya na hata hapa tulipo kwenye kata hii ya Himo. Tukiangalia upande wa kulia kuna barabara ya kilomita 1.2 ambayo inaenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Ni kazi ya Rais Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi ya kutosha. Wakikuuliza mama kafanya nini, CCM imefanya nini, waambie madarasa yameshuka, watoto wako madarasani.